Ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia Wakenya wote heri na fanaka kwa msimu huu wa Pasaka. Huu ni wakati wa kumkumbuka Yesu Kristo na yale ambayo aliyotenda katika dunia hii kulingana na Biblia. Ni wakati ambao sisi kama Wakenya ni lazima tujifunze kwamba vile Yesu alijitokeza ili kuokoa maisha na roho za watu ulimwenguni, ni wakati wetu na sisi tufate mfano huo. Ijapokuwa natuma hizo salamu za fanaka, ni vizuri tukumbuke kwamba kama mwaka uliopita bado kuna shida la janga la COVID-19. Janga hili bado linatusumbua, linatutatiza. Tumeona kazi zikizidi kupotea kwa wananchi wa Kenya. Tumeona vifo sasa vimeanza kukua kwa kasi, vimeongezeka zaidi. Tumeona wahudumu ama wauguzi wanalia, wamelemewa. Tunaona mahospitali pia zinalemewa, na tunaona njaa sasa hata inauma zaidi, na kulingana na vile tumeona, huenda Wakenya karibu milioni 1 na laki 4 ama 5 watakuwa na ile njaa ambayo hatuwezi hata kuizungumzia sasa. Kwa hivyo nina mambo mawili ambayo ningependa kusisitiza. Kwanza, ningependa kusema hivi: ingawa tunatambua yale ama bidii ambayo serikali ya Uhuru imefanya kujaribu kuokoa Wakenya kutoka kwa janga hili la COVID, kuna mambo mawili matatu ningependa kusisitiza. La kwanza, ni vizuri Wizara ya Afya ijitokeze na ieleze kabisa kwa kikamilifu kwamba haya madawa ambayo yanatumika sasa kufanya vaccination, kuna dawa ya AstraZeneca, hii imegharimiwa na serikali na marafiki wa Kenya, na tunashukuru kwa sababu dawa hii iko katika hospitali karibu zote za umma na hata zile za kibinafsi, na tunashukuru. Lakini kuna mzozo ambao unatokea kidogo kuhusu vaccine hii nyingine ambayo inaitwa Sputnik. Mara tunasikia, oh, hatujui nani ameileta, oh, inagharimu pesa ngapi na nini. Hii inahusisha mambo ya private sector. Kile ningependa tu ni kusisitiza kwamba ni vizuri serikali ieleze Wakenya vizuri, kwa sababu hatutaki tuanze kuona ujanja na magendo yakiingia kwa mradi wa serikali wa kupeana dawa kwa Wakenya bila malipo. Tusipochunga, wale wameleta dawa hii nyingine wakishikana na wakorofi wengine, huenda wakafika wakati wanaanza kusema kwamba hakuna dawa ya bure, zimeisha. Sasa ile dawa iko peke yake ni ile ya kulipa. Huo ujanja tumeuona mara nyingine katika sekta zingine za serikali. Kwa hivyo tunahimiza Wizara ya Afya iwe macho, wahakikishe kwamba tunaelewa vizuri, na wale ambao wameleta hii dawa nyingine kupitia kwa stakabadhi za serikali, kuna zile import declaration forms, kuna zile records ziko kwa Registrar of Companies, wanaweza kujua ni nani wameleta hii dawa, wakurugenzi ni nani, wenye kampuni hizo ni nani, wenye hisa ni nani, ili Wakenya wajue na watoe hiyo habari ama taarifa kwa Wakenya, watusaidie ili tusianze kuona matatizo kwa programu nzuri ya muhimu ya serikali ya kupeana dawa ya kupigana na COVID bure kwa wananchi. Jambo la pili, ningependa tu kusisitiza kwa serikali zile programs ama mpangilio za kusaidia wale ambao ni hafifu, wana uhafifu ama wana upungufu miongoni mwetu, wana shida ya kupata chakula, wana shida mbalimbali, wana shida ya biashara ndogo ndogo kwa sababu zingine zimefungwa, zimetatizika. Kuna programs, kuna mpangilio ambayo serikali wanazo. Tungependa serikali ianze kuhakikisha kwamba zile mpango wanazo zifikie wale ambao wanahitaji. Tena tunataka wale wazee wetu ambao wapata relief ama mapato kidogo ya kuwasaidia, hizo pesa zisicheleweshe miezi 3, miezi 4 kabla hazijalipwa. Hawa jamaa wana shida, walijitolea hapo awali, wasaidiwe pesa zao zitoke mapema na haraka. Tena ningependa kusema kwamba na hata pension, kwa sababu kuna wazee wanakaa muda mrefu, walichangia taifa letu, lakini pension yao inachelewa pia. Wakati huu mgumu, ni vizuri serikali iangalie mambo kama haya. La mwisho, ningependa kuwasihi Wakenya wote ambao hawajafika kwa vituo mbalimbali kupata chanjo la COVID, waende kule wapate chanjo, wasipotoshwe na porojo kwamba ukipata chanjo hii utakuwa na shida. Nataka niwakumbushe Wakenya, karibu sisi wote ambao tuko hapa katika taifa hii, kwa wakati moja tumepata chanjo la polio, tumepata chanjo ya yellow fever, tumepata chanjo ya measles na maradhi mengine. Na tangu tupate chanjo hizo, wale Wakenya wako hapa, hatujaona upungufu kwa uwezo wa hawa Wakenya kuzaa watoto. Na ndio kwa sababu Kenya inazidi kukua kwa idadi ya watu. Kwa hivyo porojo ambayo inatokezewa kwamba labda haya maneno yatafanya uwe na ukose nguvu ya kuongeza idadi ya Wakenya, hii porojo tuachane nayo. Mimi nawasihi tujitokeze, kwa sababu janga hili la COVID linatuumiza na hakuna shortcut. Ni lazima tupate chanjo na tuzingatie zile protocols ama kanuni za Ministry of Health. Hakuna njia nyingine mbili, hizo tu. La mwisho, nataka niwatakie baraka za Pasaka, na sisi wote tujikinge wakati huu, na pia tuheshimu kwamba nguvu zote hutoka kwa Mwenyezi Mungu.